Upande wetu.
Au mmeingia kwenye mfumo?
Hapana, hatuwezi kuingia kwenye mfumo wa Simba. Sisi ambacho tumekifanya leo, tumecheza mpira mzuri. Watanzania ambao wamekuja kushuhudia mechi hii yenye hadhi robo final ya kimataifa na Simba Sports Club dhidi ya TRA wamefurahi kuona pira kodi, pira risiti, pira mapato, pira itas, pira makadirio, pira risiti, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuwapa ule ushindi na mwisho wa siku sisi kwenda kufika katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo mechi imemalizika, lakini bado still naweza nikasema sisi ni kiboko ya wanaume wa Dar, kwa sababu ili uwe wewe, yani kwamba ili tuone kwamba wewe umetushinda sisi, ni lazima uje utufunge Arusha. So tufizie tuje hapa kwako utufunge, alafu useme kwamba umevunja ile kusema kwamba
Wanasema kila mtu anatamba kwao, wewe unatamba Arusha.
sio kila mtu anatamba kwao, ile kule ni Arusha, hii ni Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa wanapokuja kule wanatakiwa waje kule wavunje mwiko, lakini sisi tunakwenda kutafuta dawa. Kwenye ligi tumeambua pointi 1 dhidi ya Simba, kwenye FA tumeweza kupoteza, lakini ambacho nawahakikishia msimu wa 2026-27 safari sasa hivi leo Simba tumeachana hapa, ndio msimu ujao. Kwa hiyo nina uhakika msimu unaokuja na hiyo waandishi wa habari sevuni iwekeni.
Tunaisema.
Yaani Simba hatopata pointi yoyote, na asije akaomba Mungu akakutana na sisi kwenye michuano mikubwa kama hii. Leo kuna kitu ambacho tumejifunza, tunakwenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo kwenye msimu ujao Simba hatatufunga kwenye ligi, Simba hatatufunga kwenye michuano yoyote, hata tukikutana nao kwenye michuano ya huko mbele, Simba hawezi kutufunga.
Leo wanasema wamekamata Chobwedo, wamemkamata Chobwedo.
Wamekuja kwa kukamia leo, wamekuja kwa kukamia mechi. Wale wamekuja kukamia mechi, wale wamekuja kucheza kwa jina la mchezaji mmoja.
Wamewakamia.
Ndio maana wachezaji wote 11 mpaka golikipa walikuwa wanamkaba Chobwedo. Kwa hiyo ni wale wamekuja leo kwa kumkaba mchezaji mmoja tu. Ndio kitu ambacho ndio wamefanya.
Kuna ubaya wakikamia.
Unakamiaje mechi? Unakaa mjini, wewe unakamiaje mechi? Wewe unakamia mechi kwamba Simba wewe hakuna mechi. Kwa hiyo hata goli manne wamefunga, ndio mwanzo na mwisho. Kwa hiyo sisi mechi leo tumemaliza, tunarudi Arusha, tuna mechi mbili kabla ya kwenda kwenye mapumziko. Tunahitaji kupambana tushinde mechi zetu hizo mbili ili tuweze kujiweka kwenye nafasi nzuri katika michuano ya kimataifa.
Poteza leo, labda lawama kama TRA mnazipeleka kwa nani?
Sisi hatuwezi kumlaumu mtu, sisi watoto wadogo. Sisi ni timu kubwa barani Afrika na ni timu kubwa na bora barani Afrika. Sisi leo hatuna kisingizio, oh, sisi tumefungwa kwa sababu sijui ya nini na nini, hatuna. Hawa ambao wanalalamikaga wakifungwa magoli 4 3, oh tulikuwa tunaumwa, wale ni watoto na ni wageni na sio machuari kwenye mpira. Kwa msimu wetu wa kwanza mwamuzi, hatulalamiki uwanja, hatulalamiki surini. Sisi ambacho tunachojua tumepoteza mechi ya leo, tunakwenda kujipanga vizuri, msimu ujao utakuwa bora zaidi. Lakini lazima pia mpongeze TRA. Ndio msimu wetu wa kwanza tumefika pale, si ndio? Kuna timu ambazo ziko mbele, ziko tangia muda mrefu, lakini zimeweza kutoka katika hatua ya awali. Kwa hiyo sisi kufika kwenye robo finali katika msimu huu ni njia tosha au ni barabara tosha ya sisi kwenye msimu ujao kwenda kufika hatua ya kimataifa na mwisho wa siku tunachukua kombe. Kodi yetu maendeleo yetu.